Unapoambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume bora katika mitume wote, usishangae, sababu ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanya kiumbe hiki ni bora juu ya kiumbe chingine. Katika mitume wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatuma takriban 124,000, lakini waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim ni mitume 25 peke yake, kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika mitume hawa 25, mitume bora zaidi ni mitume watano, ulul azmi, wanaitwa ulul azmi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya Mtume Muhammad kupata shida na matatizo, alikuwa anamliwaza na kumwambia kwamba Muhammad, fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, kuwa mvumilivu Muhammad, subiri kama vile ambavyo kwamba walivyosubiri wale ulul azmi katika mitume watano waliopata shida zaidi katika dawa, kuwalingania watu wao, Nabillahi Nuhu alayhi salam, Nabillahi Musa alayhi salam, Nabillahi Ibrahim alayhi salam, Nabillahi Isa alayhi salam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hawa mitume watano ndio mitume bora kushinda mitume wote wengine. Katika hawa sasa watano, mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwenyewe anasema ana sayyidu walada Adam wala fakhr, mimi katika binadamu mimi ni bwana wao, mimi ndio mbora wao na hakuna ufahari. Wala Mtume Muhammad hajifakhiri wala kujipiga kifua wala kuwa na kibri, la, ni utukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume ambaye kwamba anasema mmoja katika washairi Muhammad al-Busiri rahimahullah katika kitabu chake Burdatul Madih anasema kwamba faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewashinda mitume wote fi khalqin, katika umbile lake, wa fi khuluqin, na katika tabia. Katika umbile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshinda viumbe wote, na ndio maana masahaba katika kumzungumza Mtume Muhammad wana hadithi zinaitwa ashamail, yani hadithi za kumzungumza Mtume Muhammad umbile lake tu. Yani unataka kuona Mtume Muhammad ni kiumbe mtukufu na bora, masahaba zake kuna wakati walikuwa wakikaa wakimtizama tu, kichwa chake, nywele zake, mikono yake, mwili wake ulivyo, wakimpenda yani. Yani mtu anakuja tu msikitini, yeye kama hamuoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi anakuwa na husni. Wanaeleza hadithi kadhaa, maulama wamezikusanya, wameweka kwenye vitabu. Ni hadithi ambazo kwamba zinazungumzia ashamail, yani umbile la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Tofauti huwezi pata ati kumeandikwa kitabu chingine chazungumziwa mtu mwingine ati kichwa chake, sura yake, hata awe mfalme hawezi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenyewe tu, kando na kuangaliwa tabia zake na maisha yake, kuna hadithi za kumzungumzia alivyokuwa tu, kutembea kwake, mguu wake ulivyo, jasho lake lilivyo, mpaka jasho tulikuwa anamzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ambazo ni sahihi zaonyesha wazi kwamba jasho la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni tofauti ya jasho langu mimi nawe, jasho peke yake. Wanawake wakichanganya lile jasho na marashi yao lilikuwa linanukia zaidi. Masahaba alikuwa anasema kwamba lao Mtume Muhammad atamsalimia mtu Basi ule mtu atajulikana tu kwamba huyu fulani leo amesalimiwa na Mtume Muhammad kulingana na harufu nzuri inayotoka katika mkono wake. Ni harufu automatic tu. Ndio kama yeye mwenyewe alikuwa anapenda marashi, perfume, kunukia vizuri, lakini maumbile yake tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, ni kiumbe bora, kiumbe bora kuliko viumbe wote, na huu ni utukufu ambao amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimaumbile ni mtukufu, ameshinda viumbe wote. Tabia yake kadhalika ni mtukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesifika na tabia njema, tabia nzuri, tabia ambazo kwamba hakuna mtu aliyesifika na tabia kama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Allah mwenyewe katika Qur'an anamsifu, anamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, uko juu ya tabia tukufu. Mwenyewe anajisifu Mtume Muhammad anasema addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, aliyenifunza adabu na heshima na tabia njema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amenifunza, amenikuza katika tabia njema na akafanya nzuri tabia yangu. Yale mafunzo ambayo niliyapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalikuwa ni mafunzo mazuri, na ndio maana unapata alikuwa anasifika na tabia nzuri hata kabla ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kabla ya kupewa utume pale Makka, Mtume Muhammad alikuwa anajulikana kwa jina la As-Sadiq Al-Amin. Sifa hizi mbili muhimu sana Muislamu kuwa nazo katika maisha yake. Mtume Muhammad alikuwa anajulikana kwa sifa ya As-Sadiq, mkweli. Hajapewa utume, Makka yote ilikuwa inamjua kwamba Mtume Muhammad ni As-Sadiq sallallahu alaihi wasallam, yani ni msemaji ukweli, hadanganyi, hadanganyi kwa hali yoyote ile. Pia alikuwa na sifa ya kwamba yeye ni al-aminu, muaminifu. Na naam, ni muaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lao angekuwa si muaminifu Mwenyezi Mungu hangempa wahi. Mtume Muhammad kwa uaminifu wake mpaka aya ambazo zamletea lawama yeye hakuzificha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuzikanyagia kabisa. Imeteremka Qur'ani inamlaani ammi yake Abu Lahab, ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad hakukanyaga akasema, ah, hii sitoi, hii siwaambii watu kwa sababu huyu ni ammi yangu. La, kama vile ilivyokuwa inakuja Qur'ani, hata kama ni lawama kwake, Mtume Muhammad anawasomea masahaba vile vile. Abasa watawalla, Mtume Muhammad kama vile ilivyokuja anawasomea. Ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, anawasomea. Afallahu anka lima adhinta lahum, anawasomea. Yani aya ambazo hata kama zinamkosoa yeye na sura ambazo zinamkosoa yeye na kumfundisha, basi Mtume Muhammad alikuwa hazifichi. Uaminifu wake na ukweli wake ni wa hali ya juu, hata kabla hajapewa utume Muhammad, hajapewa utume pale Makka, kabla hata Mtume Muhammad hajafika miaka 40, walikuwa wote wanamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamjua ni mkweli, wanamjua ni mwaminifu, wanamjua ana tabia njema, wanamjua kwa kila jambo. Na ndio dalili unaiona wazi wakati ilipokuwa Makureishi wameamua kuirekebisha Alkaaba. Alkaaba ilikuwa kidogo iko chini kimo chake, pia kulikuwa kuna mfuriko fulani ulitokea ukavunja vunja Alkaaba ukaiharibu. Sasa wakakaa chini kwa sababu wao ilikuwa ni nyumba ambayo kwao ina heshima kubwa sana. Wakakaa chini wakaamua jula kwamba bado ni makafiri, bado Mtume Muhammad hajapewa utume, ana miaka 35. Wakaamua kwamba maonaje jamanini, kwa nini tusivunje Alkaaba tukaipanua na tukairekebisha vizuri? Wakaanza kuogopa. Waliogopa kwa sababu huku nyuma walijua kwamba kuna Abraha, ule mfalme wa Habasha, aliangamizwa kwa sababu ya kujaribu kuivunja Alkaaba. Sasa wakawa wana uoga fulani, Wakaambiana, la, hakuna shida, kwa sababu sisi hatufanyi jambo baya, tutaka tuirekebishe, tuifanyie renovation. Hapa kidogo imechomeka chomeka, imevunjika, kwa nini tusirekebishe? Wakakaa chini wakashauriana, dakika mwisho wakaamua sawa, kwa nini tusitengeneze Alkaaba upya? Tuitengeneze Alkaaba upya. Tukio hili lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulama wa tarikhi ya masira wangeandika. Inawahusu nini mambo ya Makoreshi kuandika wanaita tajdidu binau al-Kaaba, yani kufanyia renovation al-Kaaba, inawahusu nini? Lakini kwa nini maulama wanaliandika tukio hili katika vitabu vyao vya sira? Ni kwa sababu vya historia, ni kwa sababu hapa kunahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaamua kwamba sawa, lakini hata shilingi moja kutoka katika zile pesa zetu za haramu, za riba, za kamari, walikuwa wanatambua hizi vitu havifai pesa zake kabla kuharamishwa, za kutoka kwa wanawake. Maana kuna wanawake ambao zamani pia walikuwa wakifanya kazi ya kujiuza, makahaba, hawajaanza saa hii, zama za nyuma walikuwepo pia, Makka walikuwepo. Biashara anatuambia aina ya ndoa zilikuwa zikifanyika zama hizo, zilikuwa kuna wanawake katika nyumba zao wameweka bendera juu, alama. Ukipita tu wasema, ah, hii nyumba hii kuna mwanamke fulani ambaye kazi yake ni kujiuza. Kwa hivyo wakasema hatutaki kadhalika pesa za kutoka kwa wanawake makahaba, pesa zao hatutaki. Yani hapa pesa ziwe ni zilizopatikana kwa njia nzuri ya halali peke yake, sababu tunataka kujenga Alkaaba na Alkaaba haihitajiki pesa ambayo kwamba ni chafu. Naam, wakaanza kujenga Alkaaba, wakainua wakainua, wakairekebisha. Sasa ikafika mahali pa Hajarul Aswad, Black Stone, jiwe jeusi lile, ikafika mahali, kwa sababu wakati wa kulijenga ilibidi walitoe lile jiwe. Ni jiwe tukufu, limetoka katika pepo. Hajarul Aswad, wale ambao wamekwenda hija Makka, lile jiwe si jiwe la ulimwenguni, ni jiwe la peponi. Kwa hivyo ni jiwe lenye heshima kubwa sana. Ilipofika wakati ule sasa, wakaanza kuzozana, wakaanza kugombana, wakaanza kuvutana, kwa sababu kila mmoja anataka kulichukua lile jiwe aliweke sehemu yake. Makureshi walikuwa ni Waarabu wote, lakini walikuwa na clans, koo tofauti tofauti. Ikawa tuseme hawa wote ni kabila fulani, lakini katika hizo kabila tuseme wote kabila fulani, lakini katika kabila kuna ukoo huu, kuna ukoo huu, kuna hivyo sawa. Tuseme kama Waluhya, hawa ni Waluhya wote, lakini katika Waluhya sijui kuna na hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Sasa Makureshi walikuwa hivyo, wana karibu clans karibu 10 na sasa ilipofika mahali kwamba wachukue Hajarul Aswad waweke sehemu yake, wakaanza kugombana, sababu Waarabu tabia yao huko nyuma, kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanayo tabia sana ya kuvutana vutana na kugombana, na wanapigana sana na kuuana sana, sababu ndogo ndogo tu, sababu ndogo ndogo tu, mambo madogo madogo, labda huyu na huyu anaweza kutukanana, basi ikawa ni vita vya familia mzima ama kabila nzima imeingilia, wakapigana, wakauana, wakamalizana. Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza Waislamu neema ya kumpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anasemaje katika Quran? Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Yani Allah katika kutueleza ndugu zangu umuhimu wa sisi kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah anasema kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi mlipokuwa maadui. Watu walikuwa ni maadui. Ukabila ambao umejaa katika maisha yetu siku hizi, zama za nyuma ulikuwa umekita mizizi vibaya sana.
Waarabu walikuwa na ukabila wa hali ya juu, yaani wakiangaliana, huyu wa chini, huyu wa juu, huyu tajiri, huyu maskini. Walikuwa na madharau ya hali ya juu. Watu weusi kwao hawatambuliki. Wao wenyewe wakaanza kugombana na kuuana na kupigana. Allah anasema, Allah kwa neema yake, neema gani? Neema ya kumtumiliza Mtume Muhammad, mkawa nyinyi ni ndugu. Wale waliogombana na ambao hawaelewani wakawa ni ndugu moja. Kadhalika Allah anasema mulikuwa katika ukingo wa moto, mnataka kutumbukia motoni kwa upotevu. Allah akawaokoa. Aliwaokoa kupitia kwa njia gani? Kwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakaanza kugombana. Sasa kuna wazee mahali Waswahili wasema penye wazee hakuharibiki jambo, eh? Wazee wenye hikma katika jamii ni muhimu kupatikana wazee wenye hikma wa kurekebisha mambo, lakini sio wazee ambao kwamba watakuwa ndio ufisadi, ndio fitna, ndio mgawanyiko, ndio wazee wenye hikma ni muhimu wawe katika jamii. Jamii yoyote lazima iwe na vijana, lazima iwe na wazee. Wale wazee wenye hikma wanakuwa viongozi wa kuwapeleka vijana. Lakini wengine watapata katika jamii zetu, kwa nini vijana wanaamka na hasira na nini wakaamua kuchukua mamlaka? Sababu labda hakuna wazee wa kufanya nini, wa kusimamia vitu. Mtu anasema tumewachia miaka yote, siku zote, mmepeleka vitu ovyo, kuna maendeleo, hakuna lolote. Kama vile unaona katika maisha siku hizi vijana wameshtuka, sema tumenyamaza muda mrefu, tumeacha muda mrefu, lakini hakuna kinachoendelea, mambo yanazidi kuharibika. Sasa ulikuwa na wazee wenye hikma wakaingilia hili jambo, kwa sababu ilikuwa tayari, wako tayari kupigana, damu isimwagike hapa, kieleweke vizuri, yule atakayeshinda ndio achukue Hajarul Aswad aliweke sehemu yake. Walikuwa wako hivi hawa watu, hakuna mchezo. Kila kabila ishatoka na nini na silaha zake, upanga nini, wako tayari kumalizana. Wale wazee wenye hikma akasema, la la la, msiingilie, ngoja ngoja, tusifikie hapo, subirini. Wakafikiria wakasema, tufanye hivi, huwa kwa mtu wa mwanzo ambaye atakayeipitia kupitia kwa mlango wa msikiti akaingia ndani, huyu tutamfanya awe ndio hakimu wetu, ndio jaji wetu katika hii kesi. Wakamaliza kujenga, wakasema tumekubaliana, sawa. Mwenyezi Mungu mwenyewe kutaka kuonyesha utukufu wa Mtume Muhammad kabla ya kumpa utume sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad ndio wa kwanza akatokea akaingia katika mlango wa msikiti kabla ya mtu mwingine. Wale Makureishi ndugu zangu, kwa sababu hata kama unasikia kwamba walikuwa wanampinga baada ya Mtume Muhammad kupewa utume, walikuwa wanamjua wote, wakapiga kelele kwa pamoja, radhina bil amin, sote tumeridhia mwaminifu Muhammad ndio awe hakimu, hatuna shida naye, tunajua tunamuelewa, ni kijana wetu, amezaliwa kwetu, tumemkuza wenyewe, tunajua tabia yake vizuri, hatuna shaka na yeye. Hapa kabla Mtume Muhammad hajapewa utume, ndugu zangu, alikuwa amesifika na akhlaq na tabia njema. Wote wakapiga kelele, tumeridhia, hakuna aliyepinga. Yaonyesha wazi kwamba walikuwa wanamtambua Mtume Muhammad kwamba ni al-amin, ni muaminifu, ni mtu honest, ni mtu trustworthy, yani hakuna anaweza kuwadanganya aanze kuwahukumu ovyo ovyo. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipompatia akili kali, akafikiria kwa dakika tu, akasema tufanye hivi, huu ugomvi kumalizika kuhusiana na Hajarul Aswad hii utukufu wake, kila mmoja anataka alishike aliweke sehemu yake, kila kabila tafanya hivi, kila kabila ama kila ukoo utanitafutia mtu mmoja awe kiongozi, mtu mmoja. Kabila hii tafute kiongozi, hii kiongozi, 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 kiongozi.
Kisha hili jiwe tutaliweka sehemu moja, tutachukua kama ni nguo nini, tutaliweka sehemu moja, kisha kila kiongozi atashika ncha. Tutakuwa wamehusika wote hapa, kabila yote atakuwa wamehusika, kwa sababu kila mmoja atakuwa ameridhia. Kama sisi hapa tuambiwe kuna jambo fulani, Busia tafuteni kiongozi wenu, Kisumu kiongozi wenu, sijui Mumias, tutakuwa tumeridhika, si ndio? Tunasema huyu ni kiongozi wetu, ametuwakilisha, kwa hivyo hakuna atakayelalamika. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja na mbinu ya mwakilishi, representative, kila mtu atafute mwakilishi. Wakakaa chini wakaamua, fulani wewe utakuwa kiongozi wetu, fulani utakuwa kiongozi wetu, fulani utakuwa kiongozi wetu, fulani utakuwa kiongozi wetu, mpaka viongozi wakakamilika vizuri. Mtume sallam akawaambia, sasa nyinyi mtafanya hivi, nyinyi mtashika ncha ya hii nguo ambayo ina hili jiwe ndani yake, Hajarul Aswad, mtalishika, kila mmoja mtashika, mtatembea nalo, mtabeba, mtaenda nalo mpaka mahali ambapo kwamba Alkaaba iliyopo. Wakakubaliana, naam. Kila mmoja akashika akashika, wakaenda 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 mpaka wakafika sehemu Alkaaba ndio hii. Mtume akamwambia awekeni chini sasa, tosha, kazi yenu imeisha, sasa mmehusika kubeba. Sasa hapa nikiwaambia mubebe nyote mtaleta shida. Sasa mimi si mmeniamini, ndio mwaminifu wenu, ndio kiongozi wenu. Mtume Muhammad akalishika lile jiwe kwa mkono wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam uliobarikiwa, akaliweka sehemu yake, akaambia basi ugomvi umefanya nini? Na kila mtu akaridhika na hukumu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hatumzungumzii Mtume Muhammad akiwa amepewa wahi, ndugu zangu, hapa ana miaka 35. Angalia uwezo wa fikra yake ilivyokuwa, namna ya kuondosha ugomvi katika jamii sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano huu peke yake unaonyesha namna gani walivyokuwa wanamjua Mtume Muhammad kwamba ni mwaminifu. Ukweli wake walikuwa wanamjua Mtume Muhammad ni mkweli, walikuwa wanamjua Mtume Muhammad ni mwaminifu. Hili ndio sababu ambalo Bibi Khadija radhiallahu anha, Nana Khadija, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alivutiwa na Mtume Muhammad na akamfanya awe akamwajiri kazi ya kufanya biashara kwa sababu hii. Aliamua hivi kwa sababu alisikia yeye alikuwa ni mwanamke tajiri, anawaajiri wanaume wakienda kufanya biashara. Sasa angalia uaminifu wake ulivyokuwa, ukweli wake, na ndio maana Bibi Khadija akamwamini kumpatia biashara na akamfuatishia kabisa na mtumishi akiitwa Maisara. Yani lengo ni jaribu tu, hebu muangalie huyu Muhammad barabarani ni mtu yuko vipi, tabia zake, maisha yake. Mimi nasikia habari zake simjui. Hebu nenda uwe unamtumikia, unamsaidia, lakini jaribu pia kumchunguza yuko vipi. Lengo la Nana Khadija lilikuwa ni hili. Tuache na Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba alikuwa na tabia njema ya ukweli na uaminifu. Alipopewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah alipomwambia baada ya miaka 3 kwamba tekeleza Muhammad uliloamrishwa na uwapuze hao mushrikini, dhihirisha Uislamu sasa, dhihirisha dawa ya Uislamu, kwa sababu Mtume Muhammad alifanya dawa ya Uislamu kwa siri kwa miaka 3, kwa siri siri, kwa sababu hali ilikuwa ni ngumu, mazingira yalikuwa hayaruhusu kutangaza Uislamu moja kwa moja. Mtume Muhammad alipopewa amri hii na Mwenyezi Mungu kwamba atekeleze analofaa aliloamrishwa na Allah, anafaa adhihirishe dawa ya Uislamu. Mtume SAW sallam alikwenda katika Jabalu Safa, mlima Safa, akapanda juu, akaanza kuwaita yale makabila ama zile clans, zile koo za Kiquraishi, wale Waarabu, anawaita.
Walipojikusanya wote, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawauliza swali, je, nyinyi mtanikubali, mtanisadikisha kwa lile ambalo mimi nitawaelezea? Anawambia kwamba lao nitawaambia nyuma ya huu mlima wa Safa, huku nyuma yake kuna maadui wanataka kuwashambulia saa hii, wako nyuma hapa, mtakubali nyinyi? Mtume akataka kwanza kuwapima kwamba je, hawa wananikubali ama wanashaka na mimi, kabla ya kuambia lolote. Je, wananikubali kwamba naam, mimi ni yule Muhammad ambaye nimekulia na wao wanajua vizuri ukweli wangu, ama wanashaka na mimi, wana matatizo na mimi? Wakaruka wote kwa pamoja, wale waliokuwa katika hadhara ile, kile kikao, wote wakamwambia naam, ndiyo, tutakukubali, tutakubali moja kwa moja. Kwa nini? Wakatoa sababu, wanamwambia Muhammad, ma jarrabna alaika kadhiba mundhu nashatika ila alana, sababu ya kwamba hatuna shaka na wewe Muhammad ni kwa sababu kuanzia wewe uzaliwe kuinukia kwako mpaka leo na miaka 43 Muhammad, hatujawahi kusikia wewe uongo kutoka kwako. Hii ndio ilivyokuwa tabia Mtume Muhammad. Hajapewa utume kabla, wanatoa ushahidi kwa miaka 43 hajawahi Mtume Muhammad kudanganya, hajawahi kudanganya. Ukweli wake wanamjua, uaminifu wake wanamjua vizuri, tabia yake wanamjua vizuri. Hajawahi Mtume Muhammad katika maisha yake yote kudanganya, sallallahu alaihi wasallam. Haya, mimi na wewe kwa siku tudanganya mara ngapi? Kwa siku tu tujiulize, asubuhi mpaka jioni, sisi Waislamu wa zama hizi twadanganya mara ngapi? Twasema uongo mara ngapi? Mmoja katika mashekhe alikuwa anasema hakuna kitu kinachosemesha uongo kama simu. Simu, simu, ndugu zangu, hizi phone hizi. Sheikh Yusuf uko wapi? Ah, niko karibu na nyumbani. Kumbe uko Masjid Jamia bado hata hujatoka, ndio watawadha watoka. Ni uongo. Oh, umefika wapi? Ah, niko karibu. Ndio asha pikipiki waenda. Sasa mbona utokei ba dakika zote hizi? Ah, niko karibu. Kumbe hata umebeba mteja waenda kwingine kwanza. Simu ndugu zangu ni mfano tu, lakini simu hizi za kusemesha uongo mara ngapi? Ndio maana kuna umuhimu sisi tumuelewe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, tumuige sallallahu alaihi wasallam. Na kuna wale maulama ambao walikuwa wacha Mungu, walikuwa hata simu hawakubali kutumia. Mmoja katika mashekhe wetu wakubwa kule sehemu za pwani, Alimamu Rahil anaitwa Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidh, alikuwa sehemu za Mambrui Malindi. Mpaka katika kufariki kwake simu hajawahi kuitumia, alikataa katakata. Alikuwa anampata vipi? Anapiga tu simu, fulani uko na ustadhi? Yeye niko naye. Atashika simu, atazungumza na wewe, salamu alaikum, vipi hali ustadhi, nakualika hivi na hivi, okay, inshallah, sawa sawa. Yupeana simu ya watu. Na alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kutumia simu yoyote anayotaka katika ulimwengu. Hakuwa tajiri, lakini walikuwa watu wako tayari kumfanyia lolote. Lakini alikataa, alisema simu itakusemesha uongo na mimi naogopa. Mpaka akaondoka katika ulimwengu. Hajui TikTok, hajui Facebook, hajui WhatsApp, hajui chochote. Yeye ni upige tu kwa simu ya mtu ambaye yuko karibu na yeye, azungumze naye, akimaliza akurekeshie simu yako. Ilikuwa tu ni mitandao kama hii, mchukue atoe dawa yake basi. Lakini kama hana mtu, hayuko na mtu, humpati. Kwa ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenyewe akathibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake hajawahi kusema uongo kabisa. Miaka 43 Na wacha hapo, mpaka miaka yote Mtume Muhammad ameishi miaka 63 katika ulimwengu, hajawahi katika maisha yake kusema uongo sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kudanganya kabisa. Na ndio maana Sayyidina Bakar, kwa sababu alikuwa ameishi na Mtume Muhammad, ni rafiki yake kabla ya Mtume Muhammad kupewa utume. Mtume alipopelekwa katika safari ya Isra na Mi'raji mbinguni, Mtume Muhammad alipowaambia wale Makureishi, hakuwaambia kwamba nilipelekwa mbinguni, aliwaambia tu usiku wa leo nimepelekwa kutoka Maka mpaka Palestine basi, sababu uwezo wao ni huo wa kukubali kama watakubali. Wakamwambia Muhammad, yani kwa usiku mmoja tu kijipande kisehemu tu cha usiku umeenda ukarudi. Sisi twaenda kutoka Saudi Arabia mpaka Palestine kuangamia mwezi kurudi mwezi, miezi mingapi? Miwili. Wewe utakutuambia umetumia tu madakika fulani. Ah, Muhammad, story gani hizi? Sasa wakaona hapa ni mahali pazuri sana sana pa kumpata huyu rafiki yake Abubakar huyu, yaani kama kuambia umesikia rafiki yako habari mpya ameileta hii, sasa ni mpya kabisa hii. Yani kwenda kule waambia Sayyidina Abubakar kwamba hivi, hebu tumwangalie huyu Abubakar, hivi pia atamkubali huyu Muhammad rafiki yake huyu? Wakaambia Abubakar, umesikia habari ya rafiki yako Muhammad? Anasema bwana, kwa kisehemu cha usiku amepelekwa mpaka kutoka Saudi Arabia Makka, amepelekwa mpaka Palestine. Sayyidina Bakar akawaambia, nyi mwashangaa, eti mwashangaa amesema hivyo. Mimi hata akiniambia ameenda mbinguni, Mtume Muhammad hajasema mbinguni eh? Sayyidina Bakar alikuwa ni rafiki wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwa na rafiki yako kaa naye umchunguze vizuri, ujue ni rafiki wa aina gani. Sayyidina Bakar anamjua Mtume Muhammad vizuri, kwa sababu anamjua Makka, walikuwa wamepishana tu miaka fulani tu. Kwa hivyo alikuwa ameshikana na Mtume Muhammad urafiki kabla hata Mtume Muhammad hajapewa utume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bakar akaambia, mimi hata sina shaka lau ataniambia ameenda mpaka mbinguni, mimi namkubali Mtume Muhammad ama namkubali Muhammad hata kama ataniambia amefika mbinguni. Hajasema Mtume Muhammad habari ya mbinguni. Kwa ndugu zangu, kuna umuhimu mkubwa sana, dakika chache zimebaki hizi inshallah. Kuna umuhimu mkubwa sana sisi katika mwezi huu wa Rabiul Awwal tuwe na nafasi ya kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha yake Mtume Muhammad ni ya maajabu, ndugu zangu. Utapata ni kheri, utapata baraka, utapata ni mafunzo makubwa ambayo kwamba yanayopatikana katika maisha yake inshallah. Dakika hizi ambazo zimebaki inshallah, kama kuna swali utahitajika kuulizwa katika dini, basi tutajibu inshallah kwa dakika hizi chache zimebaki. Zimebaki kama 10 inshallah, tutazitumia hizo zilizobaki inshallah kujibu maswali. Sheikh Shafi naona leo amechangamka na maswali. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu ni hilo jiwe ambalo liko kwenye Kaaba lina manufaa ipi?
Ndio. Jiwe ambalo liko kwenye Alkaaba, Hajarul Aswad, lina manufaa gani? Lile jiwe ni jiwe ambalo kwamba ukienda pale Makka, kwa sababu ni jiwe tukufu liliko ndani kwenye Alkaaba. Katika sababu yake ni sababu ya wewe kusamehewa makosa yako. Ni jiwe tukufu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifika pale Makka, akizunguka Alkaaba, anaenda kulibusu. Kwa Sayyidina Umar alikuwa na maneno akisema, akiliambia Hajarul Aswad, najua wewe ni jiwe. Naliambia Hajarul Aswad, najua wewe ni jiwe, haudhuru wala haunufaishi.
Kisha analiambia, na lao mimi wewe jiwe wewe sijamuona mtume wangu akikubusu singekubusu. Ni jiwe lina umuhimu mkubwa sana. Kwanza wewe likutoshe kwamba ni jiwe si la hapa ulimwenguni, jiwe limetoka peponi. Yaani hapa peponi ulimwenguni kuna jiwe moja la peponi liko kule Maka peke yake, sio Alkaaba yote. Jiwe jeusi liko pale mahali limejengewa, unaliona tu la ng'arang'ara hivi leusi. Hiyo ndio inaitwa Hajarul Aswad. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tulisalimie, kama utapata mahali kulibusu ulibusu, kama uwezi ulisalimia hata kwa mbali. Kwa bila shaka ni jiwe ambalo lina utukufu mkubwa sana. Miongoni mwa faida yake, kando na faida nyingine nyingi, ni katika jiwe ambalo kwamba linakuwa sababu ya wewe kusamehewa makosa yake. Inshallah siku nyingine tukipata nafasi tutalieleza vizuri na miongoni mwa faida zake nyingi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, shukran Sheikh kwa darasa yako hii, na nilikuwa na maswali kama mawili au matatu hivi.
Uliza inshallah. Takaloweza
Swali la kwanza, jiwe lenyewe lilikuwa rangi gani? Hilo ni swali la kwanza nilipenda.
Hajar Aswad tuache inshallah, tutapanga siku yake inshallah.
Haya basi, swali lingine, je, katika sira mambo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna yale aliyozingiziwa hakuyafanya, na jambo lingine ni kuna ile hadithi ambapo kuna mwanamke alikuwa alisafiri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwelezea ati anasikia kuna kijana amekuja na mambo yake, huyu usimfuate.
Ndio.
Hali ndio ilikuwa ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kutukumbusha kuhusu hadithi hiyo pia hiyo inshallah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu. Shukran. Hadithi hii mimi nimesikia maulama wetu wakizungumza pia, lakini nitaiangalia pia zaidi. Lakini kwenye kuelezea alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake, wanasema mama fulani alikuwa amebeba kuni, akamwona kijana ambaye alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana bado Mtume Muhammad hajapewa utume, yatembea Makka tu pale. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutoka from nowhere, la, amezaliwa na wazazi wake, watu wanamjua vizuri, amekuwa kama vijana wengine pole pole, anajulikana maisha yake, walikuwa wanamkubali wote. Tatizo ni baada ya kuambia yeye ni mtume, tatizo likatokea hapa hapa tu. Wale walikuwa wakisema ni mkweli, akawa sasa ni mwongo. Aliposema kwamba baada ya kumpenda wakawa sasa hawamtaki tena, lakini wanamjua vizuri. Huyo Abu Lahab unasikia alimchukia Mtume Muhammad mpaka akateremshiwa Qur'ani ya kumlani. Huyu aliposikia Amina radhiallahu anha, mamake Mtume Muhammad amezaa mtoto, sababu Abu Lahab yeye na babake Mtume Muhammad ni ndugu, kwa hivyo yeye ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa furaha aliacha mtumwa wake huru akiitwa Thuwaibatul Aslamia, akamwambia wewe toka hapa, nenda ukamnyonyeshe mtoto wa ndugu yangu Muhammad huyu, nenda kamnyonyeshe. Lakini baada ya kujua huyu ni mtume, akabadilika Abu Lahab sasa, kawa sasa si mtoto wake tena. Sasa huyu mama akawa anamwambia kijana, Mtume Muhammad amembebea kuni, wanatembea, anaambia kijana, nitakupa wasia mmoja wa thamani sana. Akamwambia hapa Makka kuna kijana mmoja anaitwa Muhammad, chunga naye sana. Huyu kijana amejidai utume. Alikuwa anamtukana kila maina, anasema hadha ibnu abi kabsha yukallimu min as-sama, huyu mtoto wa baba yake kondoo. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amelelewa na bwanake Ummu Salama, bwanake Halima Saadia afwan, ambaye alikuwa ni mchungaji. Sasa alikuwa anamuita Ibnu Abi Kabsha, yani katika matukano yao mtoto wa baba mchunga kondoo, yani mtoto wa baba wa kondoo. Sasa anamuhusia tu, anamwambia kijana, chunga sana hapa Makka kuna kijana amejitokeza anaitwa Muhammad anajidai utume, usisikize maneno yake kabisa.
Hajui kumbe huyu aliyembebea kuni ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatembea naye, anatembea naye, anatembea naye, akafika akamwekea kuni zake, akaambia inshallah maasalam. Sasa ule mama akamuuliza, lakini hapa Makka mbona vijana wenye tabia hizi mimi sijawaona, wewe umetoka wapi? Akaambia, mimi ni hapa hapa Makka tu, vijana hapa hapa Makka, nimezaliwa hapa. Mtume lakini kutaka kumjulisha kwamba huyo anayeambiwa sasa Muhammad kwamba ana tabia mbaya ndio huyu sasa, hebu mwangalie tabia yake. Akaambia yule mama kwamba wewe ni nani sasa? Akaambia mimi ndio huyo Muhammad unayemsikia, huyo Muhammad huyo kijana wa Maka unaambiwa kwamba amejidai utume ndio mimi. Yule mama mwenyewe alishangaa, kama ni wewe basi, ni tofauti na vile watu wanavyosema. Kwa ufupi, kisa chenyewe kiko hivyo. Kwa ndugu zangu, ni kisa kizuri cha kuthibitisha kwamba namna gani Mtume Muhammad alivyokuwa na tabia njema. Yaani alikuwa hata anaweza pitana na mzee anamsaidia. Hiyo tabia mpaka alikuwa hakuna. Ilikuwa kama ni mzee utabeba mzigo wako mwenyewe. Kama vile saa hii waweza pata upita na mzigo, vijana wanakuangalia hata hawakujali. Waweza kuingia kwenye gari, wewe ni mzee umesimama, vijana wamekaa, hata lakini kijana mwenye heshima yake, hata kama amelipa fare, akwambia la, la, siwezi kukaa wakati wewe mzee wangu umesimama. Atanyanyuka ako, wewe mwenyewe utajua, huyu kijana ni kijana wa maana, amekuzwa, amelelewa, amepewa malezi mazuri mazuri. Naona dakika pia zimeyoyoma, inshallah.
Sorry. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Ustadhi, swali la mwisho ni katika kuweza kumjua Mtume Muhammad.
Ndio.
Ni vipi huyu Mtume Muhammad, si kuna mambo ya birthday. Je, katika Uislamu ikifika siku kama siku ya Mtume Muhammad kama hivi, tunaruhusiwa kumfanyia kama kumkumbuka birthday vile ama ni vipi?
Swali lake ni swali italiweka siku nyingine, Jumapili, kesho Jumapili ama siku nyingine inshallah talijibu kwa urefu. Lakini kwa ufupi, Mtume Muhammad alitambua siku ya kuzaliwa kwake. Jumatatu alikuwa akifunga. Alipoulizwa akasema nafunga kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu mimi ni siku hii nimezaliwa. Hapa itakuja issue ya Maulid. Hiyo sasa ni issue itakayozungumziwa kwa urefu inshallah, na ni masala ambayo maulama wameyazungumza. Kuna waliokubali, kuna walioipinga, lakini sisi tutazungumza kwa sababu sisi tunapenda maulid, tunataka maulid. Kwa hivyo tutazungumza kulingana na sisi maulama wetu wamesemaje, wanaunga mkono wa maulid. Wale ambao hawaungi mkono wao watazungumzia wao nao wamesemaje kuhusiana na maulid. Hakuna tofauti, hakuna shida, bora tu tujue kwamba sisi sote twafaa tumkubali Mtume swalla sallam, tumpende, tumfuate, tumwige na tujue sira yake Mtume sallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.